Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zikiwa zimebaki siku chache, wauzaji wa maziwa wametakiwa kutekeleza uwekaji bora wa maziwa chombo cha mnunuzi au chupa ya vigae ifikapo tarehe 20 mwezi huu mwaka 2020 ili kulinda afya bora kwa watumiaji. Kauli hiyo imetolewa na mtaalamu wa chakula ZFDA Aisha Suleiman Mubandakazi ofisini kwake Mombasa, na kusema kuwa kutokana na wauzaji kutumia chupa za plastiki na kuweka maziwa yakiwa ya moto, jambo ambalo linaleta athari kubwa kwa watumiaji.
Wataalamu washafanya research na wakagundua kwamba vifungashio vya plastiki ni vigumu kusafishika, kwa maana kwamba utasafisha, kwa mfano kama umeweka maziwa utasafisha, lakini kuna mabaki baki ya maziwa au mafuta mafuta yatabakia, ambayo yale yanaweza kupelekea mashambulizi ya vimelea vya wadudu. Kwa hiyo mwisho wa siku na ile bidhaa utakayoingiza inakuwa inashambuliwa na vile vimelea vya bakteria. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kutokana na kwamba kile ni kifungashio ambacho ni ngumu kusafishika, na mara nyingi machupa yanayotumika ni machupa ambayo tayari yashakuwa yametumika. Unakuta wakati mwingine kulikuwa kuna maji au kulikuwa kuna juisi au mwingine ameokotwa. Tumeona kuna watu wengine wanatia haja mle kwenye chupa. Kwa hiyo baada ya kuangalia mazingira yale na ukizingatia kuna sheria ambayo ipo, kwanza Wakala wa Chakula na Dawa kama taasisi ya udhibiti inafanya kazi kwa kutumia sheria namba 2 ya mwaka 2006 na sheria ya marekebisho namba 3 ya 2017. Kufuatia sheria hiyo, kifungu 38(1) kimempa ruhusa waziri kutengeneza kanuni za kuweza kudhibiti usalama wa masuala ya maziwa.
Sambamba na hayo, chupa hizo zimekuwa zikitumiwa kwa haja ndogo kisha za kutiliwa maziwa, hivyo wametakiwa kutumia chombo cha mnunuzi endapo wauzaji watakiuka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Mimi wateja ninachowaambia ni kwamba kitu cha mwanzo ambacho wanatakiwa wakifanye ni kujali afya zao. Wanatakiwa waangalie bidhaa wanayonunua kabla ya kununua. Kwa hiyo kwa hili la masuala ya maziwa, sio lazima ukafungashiwe na muuzaji. Unapokwenda kununua maziwa, ni vyema na ni bora ukenda na chombo chako. Watu tuna birika, watu tuna chupa tofauti tofauti, tuna jaa na majagi nyumbani ya vigae. Unaweza kwenda kununua maziwa ukabeba jagi lako ukatiliwa maziwa yako na ukatumia kitu ambacho ni salama. Kwa hiyo usalama wa chakula wanatakiwa wajihakikishie wao mwanzo. Kila mmoja ana jukumu lake katika kuhakikisha kwamba anatumia bidhaa ambayo ni bora na salama, kwa sababu kila mwananchi ni moja kati ya haki zake kupata chakula ambacho ni salama.
Kwa upande wa wanunuzi nao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hilo au tamko hilo ambalo limetolewa na ZFDA.
Sisi tunaona sisi wananchi katika wafanyabiashara, hizi chupa za kuokota sisi hatupendi, kwa sababu zile chupa kuna wengine waweza akatumia au maji akamaliza akaweka mkojo mle na akalitupa kule, na wewe unakuja kuokota, unaenda kusafisha na kutia hayo maziwa. Hatujui au zile mikojo zilikuwa na ugonjwa au hiyo chupa ilikuwa na uchafu gani. Kwa maana hiyo tunaomba bora akitaka kutia kwenye chupa kama zile, anaenda kwenye kiwanda tu ananunua zile chupa mpya, sio za kuokota okota. Sisi ndo tunaona hivyo. Hata tu nikasema labda watumie kwenye kigai, itakuwa ni kazi ngumu kulingana, labda unataka uweke maziwa yako mengi, kigai nacho kukitafuta ni shida, lakini ukienda kwenye kiwanda pale chupa zinatolewa zile mpya, unanunua zile mpya unatia, kuliko zile za kuokota. Sisi tulikuwa tunaona ni hivyo.
Hilo swala mimi nalikubaliana kwa sababu kwanza maziwa yanatoka katika chupa, ile chupa peke yake ina athari kubwa, na chupa inatakiwa itumike mara moja. Sasa unapoweka maziwa ya moto ndani ya chupa ni hatari kubwa ambayo inaweza kusababisha maradhi mengi mengi ambayo yasiyoeleweka.
Kwa vile hili swala ni muhimu sana, kwa sababu chupa inatakiwa itumike mara moja tu, na sio hilo tu, ni kwamba hata wanaweka juisi katika chupa, chupa inatakiwa iweke mara moja tu, ambazo watumie chupa mpya, sio chupa za zamani. Hii ni hatari kwa maisha ya binadamu. Ukiangalia katika nchi mbalimbali zilizokuwa zimeendelea, ni kwamba chupa inatakiwa itumike mara moja tu. Katika mitandao mote, yani mpaka bara la Ulaya wametangaza kwamba chupa itumike mara moja tu, hapo zaidi ya hapo isitumike tena.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ni vizuri kufuata sheria na kanuni ili kulinda afya yako. Kama wewe ni mwananchi na kama wewe ni muuzaji, basi ni vyema kufuata sheria. Hii ni kwa afya yetu. Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashra Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.